Sasa mimi kuingia hivi nikaona ile joto, nikaona hata tayari hao watu wameshakufa juu nilikuja nikafikiria juu wale walikuwa wanashout ime take time mingi sana.
Imechukua muda pole, lakini Mungu ndiye ako na sababu yenye amefanya kila kitu chenye kimefanyika kimefanyika. Sawa, so sio unajisumbua useme watoto wangu, unaona Mungu ndiye anapeana, Mungu ndiye anachukua.
Nachukua
Yeah. Serikali na yenye naomba tu na watu wenye mna watch hii video na mpigie tu simu muongee naye mcomfort kidogo, na kama support unapeana support. Unajua watu wangu, mafans wangu, mnapenda kupeana support ya M-Pesa, so namba yake ya M-Pesa acha irudie.
0708 269 689.
Hiyo ni namba yake ya simu, simu yake ichomeka, lakini ata replace line. In case wakikukosa, namba gani ingine yenye ama ya
Kwa tu yake
Namba ingine.
ni 0707
hiyo ni yako ya sasa, wewe ndugu yako, si ndio?
0707 4 0707 14 63 02.
Check. Irudie.
0707 14 63 02.
So mtoto alikuwa kwa wapi?
Mtoto alikuwa hapo chini hapo hivi.
Alikuwa kwa hapa. Hii ndio ilikuwa nyumba ndani.
Hakuna light.
Hii ni ya kurekodi tu.
Ni ya kurecord. Sasa hapa nilikuwa ndani, bedroom yenye mtoto alikuwa amelala hapo kwa mattress hapa hivyo.
Mattress ilikuwa hapa hivi.
Mattress ilikuwa hapo chini. Sasa watoto wawili wote walikuwa hapa hivi. Sasa ile time maybe ilikuwa chini mattress, haikuwa kwa kitanda.
Mattress ilikuwa iko chini. Oh, haikuwa na kitanda huko.
Sasa ile time hiyo moto vile iliwaka iko kama maybe mama yake alikuwa amechukua mtoto amewafunikia ndani ya neti. Juu hapa pia kulikuwa giza.
Kwa net.
Sasa tujui hiyo mkasa maybe alikuwa ameacha hapa ile taa ile ndogo hiyo iko kama maybe ile upepo vile ilikuwa, sasa maybe hiyo upepo vile ilikuwa maybe iko kama ndio iliakisha hizo kwa hizo neti.
Ikachomeka. Kibatari tu.
Na hapa kulikuwa na vitu mingi hapa, manguo nini.
Na hiki ilikuwa ni kiti hivi.
Hii ilikuwa pia kiti ilikuwa hapa yenye alikuwa amewekea sanduku na vitu zingine hapa hizo zilikuwa hapa mingi, vibuyu.
Na huku ilikuwa ni sitting room hapa.
Huku ilikuwa sitting room, vitu zote zilikuwa huku zote zilichomeka, hakuna kitu hata yenye ilibaki. Ni hizi zenye unaona vile ziko tu hapa hivi.
Watoto wenye walichomeka ni miaka ngapi na miaka mingapi?
Ni mtoto wa miaka 2 na mwingine ni wa wiki 3.
Hapo. Haya tunini.
Hiyo ina record audio.
Unatuona vizuri? Settings ziko sawa. Hapo huwezi change, labda ndio hivi na hivi. Hebu enda usikate tu, endelea kushoot. Na ni kitanda ilikuwa hapa lakini hakukuwa na mtu hapa.
Hapa kukuwa na mtu, hapa kulikuwa tuna vitu zingine hapa na hapa hivi zilikuwa hapa, ndio zote ziliweza kuchomeka na hakuna kitu hata tuliweza kuokoa hapa ndani.
Kuokoa. Ilikuwa masaa ngapi hivi?
Ilikuwa kitu mwendo, ilikuwa saa 8 saa 8 mchana ya jioni, kitu kama saa 8 dakika 50 hapo hivi.
Pita na nje tu, pita hivi na nje. Saa 8 ya mchana ya jioni hivi.
Sasa kuna hiyo moto vile iliwaka, hata mimi nilikuwa tu hapa kwa boma, lakini nilikuwa kwa nyumba nimetulia. Sasa kuna wale majirani tu hapa kando ndio waliweza kuona hiyo moto. Sasa ile time walikuwa wakishout sasa wakisema moto, vitu zinachomeka, vitu zinachomeka. Sasa mimi hata nikiwa kwa nyumba sikuwa natarajia maybe ni nyumba ndio inaweza chomeka. Nilikuwa najua tumezoea moto ikiwaka ni huko huko kwa bahari huko, hizo vitu za hizo msitu ya bahari ndio kwa inachomeka.
Inachomeka, so kwa mnajua kama ni hata nyumba.
Sasa ile tulikuwa najua kama ni nyumba. Sasa ile time nikiona tu mtu mmoja alikimbia mbio akikuja mbele ya nyumba yangu akisema vitu za nyumba yangu ni hii yenye iko hapo hivyo karibu tu hapo.
Nyumba yako ni wapi? Oh, ni jirani huko.
Sasa ile time akisema vitu za mamangu zinachomeka, vile nasikia tu jina la mamangu. Sasa hiyo ndio nikatoka mbio. Ile time kutoka kweli nilipata mama mtoto alikuwa ameingia ndani. Sasa ile time aliingia ndani, nyumba yote ilikuwa imeshawaka moto hadi mpaka huko kwa room. Sasa ile pia vile alifika hapo akitaka kwenda kuchukua huyo mtoto, sasa hiyo moto pia ikaanza kumchoma na hiyo joto yenye ilikuwa hapo ndani, akatoka mbio. Sasa mimi kuingia hivi nikaona ile joto, nikaona hata tayari hao watu wameshakufa juu nilikuja nikafikiria juu wale walikuwa wanashout ime take time mingi sana.
Imechukua muda mwingi mrefu sana.
Imechukua muda. Juu hata nilikuja hapa kuona ni moshi, kila mahali ni joto. Sasa ile time nikitaka kuingia kwa kujaribu kuokoa hata watoto na kuokoa vitu vingine, naona tena kama mama yake pia alikuwa anajaribu kunifuata huko ndani.
Wenye walikuwa ndani.
Sasa nikaona siwezi juu wala ameshakufa, siwezi acha tena huyu mama yake pia na moto inachomeka kila mahali imeshika.
Na pia bado na uko ndani na moto inachomeka.
Nikaona siwezi kuachilia huyu mama aingie huko juu.
Ungemtoa tu au ungemwacha ingie ndani.
Sasa ndio nikaona nikakatalia huyu mama, nikamkatalia. Sasa hivi vile watu walikuja akaona wakaanza kukuja. Hiyo time hata baba mtoto pia ndiye akafika, na yeye vile alifika pia alijaribu, alikuwa anataka tena kuingia kwa ile moto, na ile hali ile moto ilikuwa imeshashika kila mahali hadi paka juu kwa mabati huko. Nikaona tu hapa pia yeye tukiacha anaweza ingia ndani, tukajaribu nikakatalia kwa baba mtoto, mama yake wewe pia watu wakakuja akashika, tukang'ang'ana hadi paka
Na mamake yuko wapi sasa hivi?
mama yake ako kwa hosi, alikuja akakuwa hali mbaya, ikabidi tukambeba tukampeleka hosi.
Ako hospitali gani sasa hivi?
Sasa tulifika pale kwa hosi hapo Sio Port. Ile time tulienda tukapata hapo manansi wawili, tuko waacha kwa hosi. Tuma watu karibu watatu kwa hao wanansi walikuwa kwa ofisi huko karibu na wodi. Hao nansi walikuja walitujibu vibaya, walituambia tuende tafute watchman aende atafute wale watu wenye daktari mwenye atatushughulikia. Juu hao kuna wagonjwa huko hawezi tushughulikia, kuna wagonjwa.
Kuna wagonjwa.
Sasa ikabidi tu kuwamaliza tukawaweka mahali penye tukuwaacha kwa hosi. Sasa tukuweza kuwaweka kwa hosi, tukaamua tukatafuta chemist yote yenye ilikuwa hapa, tukaenda tukamadimitia hapo hivyo. Hata mpaka saa hizi bado ako tu, kuanzia jana hiyo kitu saa 12 mpaka saa hizi bado ako huko, hajakuwa hali mzuri.
Na serikali imefika hapa saa ngapi?
Serikali ilifika hiyo wakati wenyewe baada ya hii mkasa kufanya kitu kama 30 minutes, polisi wakakuja akafika hapa.
Ndio wakafika. So polisi iko karibu na hapa ama iko mbali?
Polisi iko tu hapa, ni hapa tu fence yetu, na fence yetu ndio ya polisi hapa kando hapa hivi. Walikuja akafika tu hiyo time baada ya 30 minutes wakakuja hapa tukasaidiana kuzimisha hiyo moto. Sasa hata hii matawi OC crime ndio aliweza kutu advise tuweke hii, alafu tukaweza kumwagilia maji tukizimisha hii moto tuone juu tungefanya hivyo hata tungepata mtu yote hapa.
Ingeendelea. Na so venye ilichomeka ni wawili peke yake walikuwa wako ndani.
Watoto wawili hao ndio walikuwa ndani.
So ulisema watoto wa miaka mingapi na mingapi?
Ni watoto wa miaka, mmoja ni wa miaka 2, alafu mmoja ni wa wiki, wa miezi, ni wa wiki 3.
Mchanga.
Mchanga sana.
Na baba mtu yuko wapi? Baba watoto yuko wapi?
Baba mtoto ako hapa pia yetu, ni ndugu yangu.
Yuko tu hapa ndugu yako.
Lakini alikuwa ametoka, alikuwa ameenda huko kwa mto huko. Hiyo time hii kitu ki happen hapo karibu.
Mto ni huku huku hapa tu.
Hapa chini hapa.
Oh, huu wako hapo. Hii ni Lake Victoria huko.
Hii ni Lake Victoria sasa kuna.
Lake Victoria ndio hii. Oh. Na watu wa news wa media wamekuja hapa.
Hakuna mtu yote wa news mwenye alikuja hapa. Mtu mwenye alikuja tu hapa alikuwa tu ni hawa tu wa maskari hawa watu wa serikali, alafu na DO sub chief na maskari wa hapa Sio Port.
So tuseme mwenye amekuja kuchukua news hapa hakuna hata mmoja.
Sasa tunaona nyinyi ndio watu wa kwanza kuja hapa kufika hapa.
Mimi ndio wa kwanza tukufika hapa.
Tulikuwa tunaomba maybe vitu za wa mandugu zangu, vitu za kila kitu ilichomekea hapa, mpaka ma certificate zao za shule,
Vilichomeka tu, kila kitu ilichomeka. Vilichomeka.
vitambulisho zao zote zimechomekea hapo sasa.
So na venye mnaendelea kuwatch hii video mnaona ni huzuni tu sana yani. Na venye mnajua ni Johncena Silver TV na kawaida tu wanaambia kawaida yetu ni kama kawaida. Serikali kama mna watch hii video, umesikia kenye kimefanyika, mkuje na mkono wenu, mnyoroshe mkono wenu msaidie familia. Unaona kenye kimefanyika. Hakuna kitu kimebaki kwa nyumba. Watoto wamekufa, wameangamia. Na support tu yani, unajua kikifanyika kimefanyika. Ni support, mkuje hapo, si mnachukua muda mwingi ama mpembeleze mfike kwa hii familia. Ni mkuje tumsaidie. Na maybe hawezi jua nini direction ya kufika hapa hivi. Unaweza waambia tu hapa ni wapi?
Hapa ni Budenge. Hapa place yenyewe tuko Samia sub county, area yenye inaitwa Sio Port, Bujwanga sub location. Area yenyewe ni Budenge, Budenge B.
Na town kubwa kabisa hapa ni county gani kwanza county?
Hapa nyuma station tu, hapa police station. County ni Busia County.
Busia County. Ni huzuni lakini ni Mungu, unajua kila kitu tunaachia Mungu.
Yenyewe sasa acha Mungu ndiye anajua kila kitu, kila ako na mpango wake.
Yeah. Ako na mpango wake.
Juu yeye vile hao ni malaika na wajue kenye imefanyika, ni watu wenye waongei wote.
Hawajui kenye kimefika.
Sasa maybe Mungu alikuwa na reason yake kuwachukua mapema, aliwapenda sana kuliko sisi wazazi wao.
Na babake anaweza kubali, anaweza kuwa na nguvu ya kuongea. Apeane namba yake ya simu.
Anaweza jaribu, anaweza ongea.
Unaweza mwambia akuje kidogo.
Unaweza angalau apeane namba ya simu na watu wanaweza kumfikia.
Unaweza ongea kidogo. Uko na simu?
Simu ilichomeka.
Sawa, utapeana namba zangu.
Hauna simu?
Simu ilichomeka kwa nyumba pia.
Namba yake uko nayo ya ndugu yako? Sasa so, mimi na hakuna si hatuwezi ongea mingi, si unaona na venye kimefanyika. So mi naweza, wewe ndio baba mtoto, si ndio? Baba watoto. Na mama watoto yuko wapi?
Mama mtoto ako hospitalini.
Pole lakini. Na nini unaweza ambia serikali tu kusaidia?
Mimi sijui hata niseme nini mimi.
Unaweza pea namba ya simu?
Maana hiyo ni ajali tu imefanyika. Namba ya simu 0708 269689.
Badi ya nani leka alino?
0708 269689.
Makoza lumoke shida yako wasiwasi.
Cheki, mulika hapo. Acha arudie namba ya simu. Tunaonekana vizuri, si ndio?
0708 269 689.
Certificate ni kitalino hilo.
Na hiyo namba ni yako ama ni ya ndugu yako?
Hiyo ni yangu, nitaenda tu kureplace.
Utaenda kureplace saa hii. So simu yako ilichomeka ilikuwa ndani.
Ilikuwa ndani.
Sawa, acha tutaongea, nitakuongesha kidogo.
Certificate ni nani?
Sawa. Saa hii tu. Ni saa hii. So serikali na yenye naomba tu na watu wenye mna watch hii video na mpigie tu simu muongee naye mcomfort kidogo, na kama support unapeana support.
Hii ni ya Sadiki Abdalla.
Unajua watu wangu, mafans wangu, mnapenda kupeana support ya M-Pesa, so namba yake ya M-Pesa acha irudie.
0708 269689.
Hiyo ni namba yake ya simu, simu yake ilichomeka, lakini ata replace line. Na in case wakikukosa, namba gani ingine yenye ama ya
Kwa pia
Namba ingine.
ni 0707.
Hiyo ni yako ya sasa, wewe ndugu yako, si ndio?
0707 4 0707 14 63 02.
Check. Irudie.
0707 14 63 02.
Na jina ya M-Pesa ni gani kwanza, waambie kabisa.
Jina yangu Yusuf Wawire.
Yusufu Wawire.
Wawire.
Wawire. Na yako?
Yusuf Suleiman Hamisi.
So mkikosa, huyu ndio baba watoto, mkimpigia mkimkosa, maybe hajanunua simu ama hajapata simu ya kuweka line, unapigia huyo. Huyu ni ndugu yake. Nashukuru sana kwa na najua mnapeana support na Mungu awabariki sana. Na hizi ni zilikuwa zimechomeka.
Na certificates hizi.
Kuna zenye zimepatikana?
Kuna zingine hizi hapa hivi.
Hii ni ya secondary school hii.
Na hii ni ya nani? Hii ni ya
Certificate of primary na primary.
Certificate of Kenya Red Cross. Ya Fauzia. Hii ni mambo ya shule.
Kino ki? Birth ya Fauzia neyireda.
Angalia tu vizuri unaweza pata ma risiti za shule.
Primary success. Ni success ndio.
Na hii certificate ni ya nani?
Album.
Zingine hapa hivi.
Ndani ya sanduku hapo.
Hii sijui ya Zainabu Apio na
Njoo hivi kidogo.
Kasima.
Nataka nikutumie kitu kidogo. Acha nipe namba yako ya simu.
Hiyo yenye imechomeka.
Si utaenda ku replace, ndio?
Lakini sasa ID pia imechomekea hapa ndani.
ID.
Sasa
Uende na ID. 0765 ama
0708
08.
Kale
Nikimtumia do, hiyo do ataireplace, ya kama ana do atatoa hapo ndani ya replace nayo.
Fauzia ina maana katulanga certificate yake.
08
269
269
Yani certificate ya form 4
689.
689
results makaikanulanga kamwaluzo.
1 2 3. Acha nikutumia hizi.
Sasa achukue hizi vitu, serial hii ndio kitu ya maana hizi.
Sawa.
Asante.
Acha nikutumia na ya kutoa kabisa.
Hata ile serial number.
Yusuf Wawire. Sawa. So na nyinyi mkituma M-Pesa, jina ya M-Pesa ni Yusuf Wawire. Yusuf Wawire. Nawapenda sana na Mungu azidi kuwabariki sana. Na kuna kitu kingine unaweza kuwa umesahau kuongea, uongee.
Mimi sasa hii unajua kila kitu imechomeka, sina kazi.
Una kazi sasa, ni watu tu wapeane wakusupport, waone tu wakupee kazi, si ndio?
Support tu. Kila kitu yangu imechomekea kwa nyumba.
Kila kitu imechomekea nyumba, hauna nyumba. Na unatuona vizuri ama tusonge hivi? Tuko sawa ama tunaonekana? So na peane tu kazi, acha kuambia mtu eti uko na kazi 6,000. Peana kazi ya maana yenye inaweza saidia mtu. Umeona vile kitu imechomeka kwa nyumba, watoto wamechomeka. Saidiana kazi, kazi tu, kazi na weka mkono wako kwa mfuko tumsaidie, na Mungu atakubariki sana. Sawa, asante.
Sawa bro, asante.
Sawa, sawa, pole lakini Mungu ndiye ako na sababu yenye amefanya kila kitu chenye kimefanyika kimefanyika. Sawa, so sio unajisumbua useme watoto wangu, unaona Mungu ndiye anapeana, Mungu ndiye anachukua.
Nachukua.
Yeah. Acha hii namba yako nitachukua. Ukireplace line nitakupigia.
Sawa.
Eh?
Sawa.
Sawa.
Nashukuru bwana. School fees.
Si utamsaidia aende ku replace line.
Tutampeleka, tuacha tumalizie shughuli hizi kwanza, hii mambo zingine hizi.
Utampeleka.
Tutafanya hivi.
Sawa sawa.
Sawa sawa.